Mwa majiji yanayokuwa kwa kasi, ongezeko la idadi ya wakazi wake ikiwa ni pamoja na viashiria vya ukuaji wa jiji hilo. Hali hii inafanya pia uzalishaji wa taka kuwa mkubwa. Mwaka 2012 jarida la Forbes la Marekani lilifanya utafiti na kubaini kuwa jiji la Dar es Salaam ni kati ya majiji 12 yanayoongoza kwa uchafu duniani. Wataalamu wa mazingira wanasema hii ni kutokana na utamaduni uliozoeleka wa kutupa taka badala ya kuzihifadhi kwa ajili ya matumizi mengine. Faraja Sendegea ameandaa nakala fupi kuhusu fursa ya biashara kwenye taka.
Inakadiriwa kuwa kila siku jiji hili huzalisha tani 4,000 za taka na zinazokusanywa na kutupwa katika maeneo yaliyotengwa kisheria ni kati ya tani 1200 hadi 1600, huku zaidi ya nusu ya taka zinazozalishwa sawa na asilimia 60 hadi 70 zikibaki na kuzagaa mtaani.
Utaratibu ni kwamba sisi wafanya biashara, kila mmoja kwenye eneo lake husika huwa anafanya usafi na kuzileta hapa taka kwa muda, alafu hapa ndo zinazolewa zote kupelekwa dampo la Pugu Kinyamwezi. Kuna kipindi kama gari itachelewa hapa labda masaa mawili matatu, taka zinajaa. Na kama itachelewa siku moja ndo zinazidi.
Haya mazingira ya dampo sio mazuri kusema kweli. Kwa hapa sasa hivi, yani hapo tuseme sio shimo andaki. Kwa maana gani? Kwa sababu kila inapokuja kijiko inachimba. Kwa hiyo inavyochimba inazidi kutengeneza shimo, hapo baadaye inakuja takataka na maji na mavi yanachanganyika.
Wataalamu wa masuala ya mazingira wanasema namna pekee ya kuliondoa tatizo hili la taka kutupwa na kuzagaa ni kuzipa thamani kwa kubuni njia ya kuwa na matumizi mengine. Philip Steven ni mtaalamu wa mazingira, anafanya kazi katika kampuni ya kukusanya na kuuza taka jijini Dar es Salaam.
Hizi takataka zinaweza kuwa ni fursa ya kukuza uchumi wa mtu kwa sababu zina thamani. Utamaduni wetu wa kukusanya na kutupa ni kwa sababu hatukuwa tunaelewa kwamba taka hizi zinaweza kuleta thamani katika maisha ya mtu. Mfano hizi mabaki ya vyakula, tuna mradi wa kuzalisha funza ambao yale mabaki ya chakula tunapeleka inakuwa chakula cha funza, na wale funza wanakuwa ni chakula cha kuku.
Hata hivyo, taka mbichi zinaweza kupoteza thamani ikiwa zitachanganywa na taka ngumu.
Unapozichanganya na vitu ambavyo si mabaki ya chakula, unashusha thamani yake kiasi ya kwamba unapopeleka kule zinakotakiwa kutumika tena zinaweza kukataliwa, na zinapokataliwa nini kinatokea? Unazitupa kwenye mahali labda kwenye dampo, na mwisho wa siku inakuwa ni sehemu ya kuchafua mazingira. Kwa hiyo taka zinapochanganywa zinashuka thamani yake. Hizi taka zinatofautiana bei kulingana na ile bidhaa ya mwisho inayozalishwa. Mfano unapokuwa na tani moja ya karatasi nyeupe unaweza kupata wastani wa 200,000. Unapokuwa na tani moja ya nylon nyeupe unaweza kutengeneza 400,000. Unapokuwa na tani moja ya kopo za aluminium unaweza kutengeneza 1,000,000.
Mama huyu ni miongoni mwa watu wanaonufaika na utaratibu wa kukusanya na kuzitenganisha taka ngumu ili kuzipa thamani kwa ajili ya matumizi mengine.
Kipindi kile cha nyuma tulikuwa tunanunua kilo 300, mimi nakwenda kuuza kiwandani 500. Kwa hiyo kila kilo moja faida yangu ni 200. Kwa hiyo nikiuza kwa tani nikinunua kwa 300,000 naenda kuuza napata 500,000. Na maana mimi akileta kwangu kama ni kilo 5 6, ina maana tunakubaliana, naangalia na uchafu kiasi gani. Kama ni kilo 10, na maana mimi nitamkata kilo 1.
Uchafu.
Ehe, ya uchafu. Kwa sababu mimi nikipeka kule lazima na mchina atanikata uchafu. Mteja wangu namwambia kwamba akiwa anaokota asiokote zile chafu sana ambazo ziko kwenye maji machafu. Aokote zikiwa safi. Nyumbani nawaambia pia watunze mazingira, maana wakiwa na mifuko fuko ile wasiitupe ovyo. Wanaiweka kwa sababu pia ile ni pesa.
Ubunifu huu wa kuongeza thamani ya taka unaweza kutumiwa na mamlaka zinazohusika ili kupunguza gharama za ukusanyaji wa taka na kukuza uchumi. Faraja Sendegea, Azam News, Dar es Salaam.